Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa tunaambia kwamba kwa nini usitishaji wa mapigano ya Lebanoni ni ahueni na sio suluhu kwa mzozo wa Mashariki ya Kati. Wanasema kwa watu wengi wa Lebanoni usitishaji wa mapigano haujaja haraka vya kutosha. Mchambuzi mkuu wa Lebanoni katika mkutano kuhusu Mashariki ya Kati ambao walihudhuria katika mji wa Roma alisema kwamba hakuweza kulala kwani saa iliyopangwa ya usitishaji wa mapigano inakaribia. Ilikuwa ni kama usiku wa kuamkia Krismasi ukiwa mtoto, sikuweza kungoja jambo hilo litokee. Anasema kwamba unaweza kuona ni kwa nini kuna nafuu zaidi ya raia takriban 3500 wa Lebanoni waliuawa katika mashambulizi ya Israeli. Watu ambao wamekimbia makazi yao walipakia magari yao kabla ya mapambano au mapambazuko, anakuambia kujaribu kurejea katika mabaki ya nyumba zao. Zaidi ya watu milioni 1 kati yao wamelazimika kukimbia kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israeli. Maelfu wamejeruhiwa na nyumba zao pamoja na makumi ya maelfu wengine zimeharibiwa. Lakini nchini Israeli wengine wanahisi kwamba wamepoteza fursa ya kutekeleza uhalifu zaidi kwa Hezbollah. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikutana na wakuu wa manispaa za kaskazini mwa Israeli ambazo zimegeuzwa kuwa ni mahema ya takribani raia 60,000 wamehamishwa kusini zaidi. Tovuti ya habari ya Ynet ya Israeli imeripoti kuwa kwamba ulikuwa ni mkutano wa hasira ambao uligeuka kuwa ni kelele, huku baadhi ya viongozi katika eneo hilo wakiwa wamechanganyikiwa kwamba Israeli imechukua shindikizo kutoka kwa maadui zao nchini Lebanoni na kushindwa kuweka mpango wa haraka wa kuwarejesha makwao raia ambao wamehamishwa. Katika safu ya gazeti, meya katika jimbo la Kirshmoli lililopo karibu na mpaka alisema kwamba anashaka usitishaji wa mapigano utatekelezwa, akitaka Israeli itengeneze eneo la amani kusini mwa Lebanoni. Katika kura ya maoni ambayo imefanywa na kituo cha Israeli cha Channel 12 News, waliotofautiana kati ya wafuasi pamoja na wapinzani wa usitishaji wa mapigano. Nusu ya washiriki katika utafiti huo wanaamini kwamba Hezbollah haijashindwa, huku asilimia 30 wakifikiri usitishwaji wa mapigano utasambaratika. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikutana na wakuu wa manispaa za kaskazini mwa Israeli ambazo zimegeuzwa kuwa ni miji ya roho na takribani raia 60,000 wamehamishwa kusini zaidi. Tovuti ya habari ya Ynet ya Israeli imeripoti kuwa kwamba ulikuwa ni mkutano wa hasira ambao uligeuka kuwa ni kelele, huku baadhi ya viongozi katika eneo hilo wakiwa wamechanganyikiwa kwamba Israeli imechukua shindikizo kutoka kwa maadui zao. Mwishoni mwa mwezi wa Septemba, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York, mpango ulionekana kana kwamba ulikuwa ni karibu. Wanadiplomasia kutoka Marekani pamoja na Uingereza walikuwa na hakika kwamba usitishwaji wa mapigano ambao unafanana sana na ule ambao ulianza kutekelezwa sasa ulikuwa karibu kutokea. Pande zote katika vita zilionekana kuashiria nia yao ya kukubali kusitisha mapigano kwa kuzingatia vifungu vya azimio ya 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilipitishwa kumaliza vita vya Lebanoni mwaka wa 2006. Hezbollah itajiondoa katika mpaka na nafasi yake itachukuliwa na askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa pamoja na wanajeshi wa Lebanoni. Watakapoingia ndani, wanajeshi wa Israeli wataondoka hatua kwa hatua. Lakini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alienda katika jukwaa la Umoja wa Mataifa kutoa hotuba kali ambayo ilikataa kukubali kusitishwa kwa mashambulizi ya Israeli. Akiwa amerudi katika hoteli yake ya New York, mpiga picha rasmi wa Netanyahu alichukua picha wakati alipoamuru kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah Hassani pamoja na baadhi ya makamanda wake wakuu. Ofisi ya Netanyahu ilitoa picha hizo katika kashfa nyingine ya kidiplomasia ya Marekani. Hayo yalikuwa ni pigo kubwa zaidi kwa Hezbollah katika wiki kadhaa tangu jeshi la Israeli lisababisha uharibifu mkubwa kwa shirika la kijeshi la Hezbollah. Bado inaweza kurusha makombora juu na mpaka wapiganaji wake wanaendelea na harakati dhidi ya jeshi pamoja na uvamizi la Israeli, lakini Hezbollah sio, anasema, tishio sawa kwa Israeli. Mafanikio ya kijeshi ni mojawapo ya mambo kadhaa ambayo yamemshawishi Benjamin Netanyahu kwamba huu ni wakati mzuri wa kusitisha vita. Ajenda ya Israeli nchini Lebanoni ni finyu zaidi kuliko Gaza na maeneo mengine ya Palestina ambayo yanakaliwa kimabavu. Inataka kuisukuma Hezbollah nyuma kutoka katika mpaka wake wa kaskazini na kuwaruhusu raia kurejea katika miji ya mipakani. Ikiwa Hezbollah inaonekana kuandaa mashambulizi, Israeli ina barua ya kando kutoka kwa Marekani kukubaliana na kwamba inaweza kuchukua hatua za kijeshi. Katika taarifa ambayo imerekodiwa ikitangaza uamuzi wake, Benjamin Netanyahu aliorodhesha sababu za ni kwa nini ulikuwa ni wakati wa kusitisha mapigano. Israeli ilisema kwamba mapigano hayo yalisababisha ardhi ya Beiruti kutetemeka. Sasa kulikuwa na fursa ya kuvipa vikosi vyetu pumzi ya kujiandaa. Israeli pia ilikuwa imevunja uhusiano kati ya Gaza pamoja na Lebanoni baada ya marehemu Hassani kuamuru mashambulizi kaskazini mwa Israeli siku moja tu baada ya Hamasi kujiunga vitani tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Ilisema kwamba yataendelea hadi watakapokuwa wamesitisha mapigano pale Gaza. Kusitisha mapigano nchini Lebanoni sio suluhu ya moja kwa moja la mzozo wa Gaza. Gaza ni tofauti. Vita huko ni zaidi ya usalama wa mpaka pamoja na mateka wa Israeli. Vita vya Gaza pia vinahusu ulipizaji wa kisasi kuhusu uhai wa kisiasa wa Benjamin Netanyahu na serikali yake kukataa kabisa matarajio ya Wapalestina ya uhuru. Usitishaji wa vita Lebanoni ni dhaifu na unaendeshwa kwa makusudi kabisa ili kununua muda wa kufanya kazi. Siku 60 ambazo usitishaji huo unatakiwa kuanza kutumika zitakapoisha, Donald Trump atarejea katika ofisi yake. Rais mteule Trump amedokeza kuwa anataka kusitishwa kwa mapigano nchini Lebanoni, lakini mipango yake sahihi bado haijajitokeza. Mashariki ya Kati inasubiri njia ambazo zinaweza kuathiri eneo hilo. Baadhi ya watu wenye matumaini wanatumai kuwa inaweza kutaka kuunda muda sawa na ziara ya Rais Xi nchini China mwaka 1972 kwa kufikia Irani. Wanaosema kwamba wamekata tamaa wanaofia kuwa inaweza kuachana na dhana potofu ambayo Marekani bado anakwambia inafanya kuwa ni wazo la kuunda Palestina huru pamoja na Israeli. Wanasema katika kile ambacho kinajulikana kama ni suluhu la mataifa mawili, hilo linaweza kufungua njia ya kunyakua maeneo hayo ya ardhi ya Palestina ambazo zinakaliwa kimabavu na Israeli, ikiwemo sehemu kubwa katika ukingo wa magharibi pamoja na mto Jordani wa kaskazini mwa Gaza.